Kwa sababu tunaambiwa tupande miti, si ndio? Sasa kama tunapanda miti, mtu anakuja kukata tena anakukatisha kwa kukulipisha. Si utaogopa hata kupanda huo mti? Utapandaje mti baadaye uje kulipishwa hela ya kukata? Sio kweli. Tunataka haki itendeke, tulipwe haki yetu. Na huu mbango wao waliokuja kuuweka hapa wausogeze, wauweke vizuri, umetuzibia frame zetu.
Leo hii mti umekatwa na pesa tumeambiwa tutoe na tumetoa kwa sababu ni wanyonge, kwa sababu ni serikali ishatuambia tutoe, hatuna la kufanya, tumlipe alokata mti. Lakini kusema kweli sio haki, hatujatendewa haki
Bango umeziba. Kweli watauza biashara? Huu si uonevu kweli? Yaani viongozi naomba mtuone, mtusaidie na sisi.
Wito wangu nawaambia TANROADS, hapa ni mjini, na kama mjini tuna taratibu zake za upandaji wa miti. Kisheria lazima tuambizane, sio unakuja mkandarasi unataka ukate mti kwa matakwa yako. Hapa pana uongozi wa kijiji, pana uongozi wa kitongoji, na lazima mimi kama mwenyekiti wa kijiji lazima, kwa sababu hata katika kusaini hela wanazolipwa upo mkono wangu na saini na mkuu wa wilaya pamoja na mtendaji kata.
Sisi malalamiko yetu, tuna malalamiko kwa uongozi wa kitongoji. Tumeonewa. Tumeonewa na uongozi wa kitongoji. Wamekuja watu wa TANROADS wanataka kuja kuweka bango mbele ya frame zetu, mbele ya nyumba yetu kabisa, yani hadi frame zetu za maduka zinazibwa. Tunalalamika msiweke hapo. Wakasema lazima liwekwe hapa, lazima liwekwe hapa. Sisi hatujalipwa na TANROADS hela yoyote. Upande huu hatujalipwa hata shilingi 100 TANROADS. Kusema labda wametulipa, sehemu iliyobaki ni ya kwao, hamna, hatujachukua hata senti 5 nyekundu. Hatujalipwa na TANROADS. Tumekataa tusiwekewe bango chini ya uso. Walisogeze mbele, wamekataa. Hatimaye kulikuwa kuna mti ambao unatusaidia kwa kivuli na kupata hewa na kuweka mandhari nzuri ya mji. Wamesema huu mti ukatwe na tuukate sisi kwa pesa yetu sisi ili waweke bango. Vinginevyo watatuwekea hapo. Hatukukubali, tumeenda kumuita mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji naye kawasaidia wao. Kwa hiyo mti wetu umekatwa, pesa tumetoa sisi, bango tumewekewa, eneo letu. Kweli hii ni haki? Huu ni unyanyasaji, huku ni kuonewa. Huku ni kuonewa. Watu waliojua wanatuonea tulio wa chini. Kweli haki itendeke. Tulipwe pesa zetu. Waje utoe mbango wao, mti wetu watulipe, na pesa zetu tuliolipa mkata mti watulipe pia. Hatuwezi kukubali. Yaani tutafika kokote ili tupate haki yetu. Hatukubali. Mwenyekiti wa kijiji leo tumemuita ndo kaja hapa. Katulipa shilingi 10,000 kwanza, katulipa ya ile tulolipa mti, lakini bado mti wetu haujalipwa kwa sababu tunaambiwa tupande miti, si ndio? Sasa kama tunapanda miti, mtu anakuja kukata tena anakukatisha kwa kukulipisha. Si utaogopa hata kupanda huo mti? Utapandaje mti baadaye uje kulipishwa hela ya kukata? Sio kweli. Tunataka haki itendeke, tulipwe haki yetu. Na huu mbango wao waliokuja kuuweka hapa wausogeze, wauweke vizuri, umetuzibia frame zetu.
kwa sababu huu mti unatusaidia, tunapata kijivuli, tunafanya biashara ndogo ndogo, tunakaa hapa wenyewe. Lakini waliweka hata huo mti, na sisi wafanya biashara ndogo ndogo tutapata tabu, kwa sababu naambiwa kata mti panda mti. Leo hii mti umekatwa na pesa tumeambiwa tutoe na tumetoa kwa sababu ni wanyonge, kwa sababu ni serikali ishatuambia tutoe, hatuna la kufanya, tumlipe alokata mti. Lakini kusema kweli sio haki, hatujatendewa haki. Basi angalau wangeukata wenyewe wao waliweka bango, lakini ndo hawakutaka, wametulazimisha tutoe sisi pesa. Kwa hiyo kwa hawajatutendea haki.
Kama alivyosema wenzangu, pia ni kwanza wamekuja hawana kibali cha kukata mti, pia hawana kibali kutushauri sisi wenyewe hapa wenye mji. Wamekuja tu wamevamia na bango lao, tunawaona, tunakuja kuwauliza, wasema tunaweka. Na hiyo tumefanya tu kukuoneni huruma kusogeza hapo. Tulikuwa tunaweka hapa hapa, mtake msitake, wanasema hivyo. Mimi nikamuuliza hivi, kwani TANROADS sisi wameshatulipa? Mmelipa mbona imeweka X? Nikafanya hiyo X umeweka kimakosa, lakini hajatulipa shilingi 10 kwanza. Ndio hapo na sisi wanatufanyia sisi unyonge sana. Na sisi wananchi lazima tusikie unyonge, kwa sababu hao biashara tunafanya sisi hapa maduka yetu. Sasa na sisi tusifanye biashara, watuzibia sisi wafanye wao biashara, sisi tusifanye? Kweli haki hiyo? Au wapangaji tuliwapangisha wale watauzaje biashara kwao? Wanalipa kodi. Sasa wafanyeje? Bango umeziba. Kweli watauza biashara? Huu si uonevu kweli? Yaani viongozi naomba mtuone, mtusaidie na sisi.
Vile vile hapa kama unavyoona nyuma yangu kuna bango moja hapa, hilo bango linasomeka kwa nini la TANROADS, wameliweka tarehe 26, lakini hatimaye hivi sasa hivi kuna mti kama unavyoona, mti huu umekatwa, kuna wananchi wamelalamika.
Wanasema wamekatiwa mti wao, lakini katika kukatiwa wamechukuliwa hela zao shilingi 20,000. Mimi waliniita, nimeongea nao, na baada ya kuongea nao ni makosa kiukweli, mti wamepanda wao, lakini hata hivyo mti ule ulikuwa lazima wakae pamoja na wawe na kibali cha afisa mazingira kwa sheria ya mazingira. Lakini sasa hivi Mafia yetu tunaitaka iwe ya kijani, na ndio maana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa viongozi wote wa kitaifa pamoja wa wilaya na pamoja na mkuu wetu wa wilaya Mafia na halmashauri ya wilaya kupitia kwa mkurugenzi, tunapanda miti na wenzetu wa TFS, lakini unaukata mti bila ridhaa yake mwenyewe but si vizuri. Lakini hatimaye mimi ugomvi wa kunungunika wananchi nimeweza kurekebisha. Nimekubali mimi kuwarudishia hela zao shilingi 20,000 hatimaye, na huu mti nitaufanyia kila njia utoke hapa. Lakini kiukweli hasa wananchi wanalalamika, na mimi kama kiongozi wao na kiongozi wa kitongoji hakunifahamisha mwenyekiti wangu, lakini sasa kwa sababu wote ni viongozi wa kupitia Chama cha Mapinduzi, naamini kabisa nimeamaliza kama mimi mwenyekiti wa kijiji. Mimi wito wangu nawaambia TANROADS, hapa ni mjini, na kama mjini tuna taratibu zake za upandaji wa miti. Kisheria lazima tuambizane, sio unakuja mkandarasi unataka ukate mti kwa matakwa yako. Hapa pana uongozi wa kijiji, pana uongozi wa kitongoji, na lazima mimi kama mwenyekiti wa kijiji lazima, kwa sababu hata katika kusaini hela wanazolipwa upo mkono wangu na saini na mkuu wa wilaya pamoja na mtendaji kata. Sasa nimeshangaa jana huu mti umeshakatwa na matokeo yake kumbe walikuwa wananipigia simu, mimi nilikuwa maeneo ya mbali, nikawa nimeshangaa leo asubuhi nimekuja wananilalamikia wananchi. Mimi nimeomba radhi, na lakini mti ndio umeshakatwa na matokeo yake nimeamua kama kiongozi lazima utoe, na mimi nimewalipa hela yao, na mwisho wa siku huu mti tutautoa, tutaupeleka sehemu husika ukakae, na hapa pawepo safi, na tutaleta mti mwingine tuupande tena. Tunahitaji maendeleo, lakini maendeleo lazima kuwe na uhusiano mzuri kati ya serikali za vitongoji na vijiji. Na haya yaliyopita si ndwele tuyaache tu, lakini kihali iliyokuwepo na wawasii sana wenzetu hao wakandarasi, na bahati nzuri kuna mradi unaokuja wa lami, lakini mradi huo nitawaomba sana wa mainjinia wawepo karibu na sisi. Sisi ndo tunaojua mitaa yetu, tunajua Kilindoni yetu, tunajua Mafia yetu. Wasiende tu, kwa sababu tunaweza tukajua hapa yapite maji, hapa yasipite maji. Kama na naamini kabisa serikali sikivu, na sisi kama viongozi wake tuliokuwa tumepewa dhamana tunashughulikia, hatutaki migogoro. Mafia hii ya kijani sasa hivi, na hasa upandaji wa miti mashuleni na sehemu nyingine kivuli, lakini mti huu wananchi wanalalamika tu mpaka hivi sasa hivi.